Kilinge, moja ya kitu ambacho tumekutana nacho siku ya jana ni hongera nyingi sana kwa Clement Mzize, winga wenu matata kabisa, machachari kabisa, ambaye mmetokea kumisi kwa muda huu mchache ambao amekaa pembeni kwa majeraha aliyokuwa nayo, lakini amepata tuzo kubwa sana. Na upande wa pili wamempa hongera, lakini wanasema sio mara ya kwanza, hayo mambo tulianza sisi hapa timu yetu kwa Pape Ousmane Sakho kuchukua tuzo kama hiyo ya Afrika kubwa kabisa, lakini hawajampa hongera kihivyo, kwa sababu ingekuwa ya kwanza kabisa kuchukua wangesema kuwa kweli kabisa mwenzetu upande wa pili wamefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini sio ya kwanza hiyo. Wewe unazungumziaje kuhusiana na tuzo kubwa kama hiyo, lakini upande wenu wa pili kwa maana ya Simba Sport Club hawajatoa hongera kihivyo, kwa maana wanasema hayo mambo yalianzia kwetu?
Kwanza hapa ndo ilikuwa naangalia goli lake, na ilikuwa naangalia goli afu ilikuwa naangalia tunzo ilivyotoka, ilivyokuwa inatangazwa, sawa ilivyotaja ile klabu ya Yanga Afrika, sawa. Kwa maana hiyo kitu ambacho ninachotaka kukisema kwanza nimpe hongera yake na nimpe pongezi udogo, sababu mdogo wangu, sawa. Nimwambie tunakuombea Mwenyezi Mungu watu wa Yanga au wa Tanzania, kwa sababu watu wa Yanga na wa Tanzania, kwa sababu una jukumu zito la kwenda AFCON, la kwenda kutumikia taifa. Mimi ninakupa pongezi na ninakupa hongera na ninakupa, tuko wote kwa kipindi hiki kigumu unavyouguza majeraha, unaona, tunakuombea Mungu upone kwa haraka mno, urudi katika pichi, ndo kazi yako, urudi katika majukumu yako na usimame kidete na uje Mzize mwingine sio yule. Hata kama umetoka kwenye majeraha, Mungu akupe kiwango zaidi, uje Mzize mwingine sio yule, yani zaidi ya pale. Mimi nakutabiria au naona kabisa huyu anaenda kati Olympique Marseille au anaenda Ulaya, Ufaransa, unaona bana, au anaenda Spain. Sasa tunarudi katika pointi yako ulivyoniuliza tunzo. Kwanza kwa mfano, ukiweka goli la Sakho na ukiweka goli la Mzize, tufanye yale magoli ndo angekutana. Yaani tufanye ndo msimu mmoja. Sawa? Afu ndo angekutana. Wewe goli bora ungechagua lipi?
Yote magoli bora.
We. Yaani sasa wewe unasema eti nitakula makanda wakati kuna pilau pa. Uongo huo. Eti makanda ananogea sana. Wewe uongo.
Kwa jicho langu naona kabisa yote ni magoli mazuri yote.
Unaona bana. Sawa. Kwenye watu wawili sasa wapatikane mshindi mmoja.
Ningekuwa jaji mimi ningetengeneza tuzo mbili kwa sababu yote ni mazuri.
Tunzo iko moja, chagua.
Ningewapa wote wakagawane. Wakaiuze ile.
Unaogopa lawama, unaogopa mwandishi, unaogopa mitusi, unaogopa mitusi mwa mama. Sasa kitu ambacho ninachokuambia, goli la Mzize ni bora katika magoli mpaka ingekuwa yani iko kombe la dunia, yani angechukua kiatu. Na goli hili la Mzize kutoka msimu ule mpaka msimu huu, hata ukiangalia Ulaya je kutokea lile goli mpaka leo la Mzize. Sawa? Na vile vile hao wanasema wamezoea. Haya, waulize tunzo iko wapi ya Sakho? Wakapiga nayo picha iko wapi?
Si ya Sakho.
Iko wapi?
Ndio ya Sakho.
Iko wapi? Wakapiga nayo picha mashabiki wao mpaka sasa hivi waende. So wanataka kumbukumbu, waende kaikagua iko wapi?
Anayo Sakho mwenyewe.
Wapi?
Alipokuwepo.
Wapi Senegali? Sasa Mzize leo ukitaka kwenda kupiga nayo picha, yani tunzo ipo kwake. Alafu mtoto hapa hapa. Sasa hayo ni majungu. Aliochukua ile pale Sakho, yani ile tunzo kachukua Sakho na Senegal. Hii tunzo kachukua Mzize na taifa Tanzania.
Kumbe ni tuzo ambayo taifa pia linatakiwa lijivunie.
Linatakiwa lijivunie, ndio tunzo ya kwanza kuchukua Mtanzania. Sasa unaposifia neno Sakho, Sakho hayupo, kapita tu, yani sasa na upepo unapita, wa! Umeelewa, hayupo, yuko wapi? Leo anaweza akatoka mtoto akauliza. Sawa. Tunzo, sawa, tulichukua tunzo ya goli bora. Nani Sakho? Mtu raia wa wapi? Sawa, Senegal. Haipo pale Msimbazi pale, haipo, ionekane. Sasa haya, tunzo kachukua Mzize, raia wapi? Tanzania. Yuko wapi? Yuko Ilala hapo nenda, au yuko sijui Mbezi, au yuko Sinza hapo nenda hapo utamkuta. Na utakuta hiyo tunzo ipo nyumbani kwake, kaiweka. Sawa? Ina maana hayo ni majungu, kukosa la kuongea. Lazima tumsifie Mzize, tunzo aliyochukua ni Mtanzania. Yaani hapa inabidi watu wa Simba wachanganyike wote, waungane, yani wamsapoti Mzize, amsapoti Mtanzania mwenzetu, alafu yani uampe hongera Mtanzania mwenzetu, Uyanga na Usimba wauache, kwa sababu imepewa heshima ligi yetu, kailetea heshima, kailetea heshima Tanzania yetu.
Katika mechi ambayo alimfunga mtu ambaye sio Mtanzania.
Alafu kamfunga sio Mtanzania, alafu kafunga mashindano makubwa, umeelewa? Na kaifunga timu kubwa TP Mazembe, sawa, barani Afrika, na goli kamfunga golikipa bora wa maana. Sio unaelewa vizuri. Na goli lile la Sakho limekuja yani bahati tu, wa kajaribu.
Lakini goli la Sakho nalo
Limeweka. Goli la Sakho soko acrobatic ya pale pale.
umeliangalia vizuri
Wewe nimeliangalia, angalia ile, kamsikilize mtangazaji aliyotangaza goli la Sakho.
mbinuko ule pale.
Ngoja, kamsikilize mtangazaji aliyotangaza goli la Sakho, kamsikilize mtangazaji aliyotangaza goli la Mzize, aliyotaja nani na bunduki nani. Msikilize mtangazaji aliyotangaza goli la nani la Mzize.
Kila mtu ana vibe lake unajua.
So vibe baba, lile goli Rangers ile, kwa sababu kwanza katani katoka mbali anakabwa mbele za watu, alafu akainua sura akaangalia hapa na Morogoro. Hapa na Morogoro lile goli la Mzize. Huwezi kufananisha chochote, yani vijolo kufananisha na kanzu ambayo la bei la kitambaa cha milioni kwa kufananisha na kijola eti kwa wote mmevaa, swala hilo hakuna. Unaona bwana? Yaani wewe mtu aje na Range, wewe uje na Noah yako, eti useme wote tumekuja na gari. Ndio tumekuja na gari, lakini gari gani? Sawa? Ndio sasa na magoli yale magoli yamefungwa, lakini goli la Sakho ni goli sawa, ndio. Goli la huyu Mzize ni goli bora duniani, hajawahi kutokea. Magoli yale watu ilikuwa wanafunga kina David Beckham miaka hiyo.
Goli bora Afrika sio duniani, goli bora Afrika.
Duniani lile goli duniani, niambie nitafutie goli kama lile, mimi nakupa laki.
Unamaanisha hata wangejaribu kuweka tuzo za kidunia na Mzize akawepo.
Msimu ule. Anachukua. Nitafutie msimu ulioisha ambao goli lile lilipatikana huko duniani. Nitafutie goli kama lile, aniletee mtu clip. Goli kama lile. Lile hatari. Sasa mimi nataka kukwambia Madunduka amekosa mvuto na amekosa mambo. Ni bifu ambayo ina maana. Yule ni Mtanzania, tumpongeze Mtanzania, kapata tunzo, kaheshimu, kaheshimisha na kajiheshimisha, na klabu kaipeleka heshima, na Tanzania kaipeleka heshima, na ligi yetu kaipeleka heshima. Inajulikana kiatu hiki kimeenda ligi ya Tanzania. Umeelewa? Nchi ya Tanzania, alafu klabu ya Young Africa. Haya ndo malezi ambayo ya Young Africa waliomlea huyu mtoto. Kapata pale walimu bora, kapata lishe bora, kapata yani kumuendo kule bora kabisa, yani katunzwa, na ndio maana akawa yule mtoto kiwango chake hakijapotea, na akawa yuko sawa sawa. Huyu Mtanzania tunamtegemea sisi. Sasa muache majungu majungu, muache ukilitimba, tumsifie. Hata kama usemi mchezaji wa Yanga, sema tu Mtanzania kapata tunzo. Hongera Mzize. Kwani ukisema hivyo dhambi, shabiki wa Simba? Ukisema hivyo dhambi, yani unaungulika au unakuaje? Inakuwa kama yani kama kibunzi kimeenda kuziba sehemu. Ya hebu angalieni nyie. Angalieni, mimi nakwambieni, yule ni bora na kiatu alichopata mimi nampa pongezi. Madunduka madundukano, wawezeo makorokoro, mimi ninawaambia kabisa.
Na kwa goli alilokuwa amefunga, kwa maana alilopatia tuzo, ni haki kabisa kupata tuzo kwa aina ya goli alilo.
Yaani sheria na utaratibu, na ikiwezekana tunzo ile ni ndogo. Ile ikiwezekana tunzo ndogo ile.
Ishakuwa ndogo tena.
Ile ndogo inawezekana sasa hivi kabisa, inawezekana yule rais wa FIFA angalie kitu kingine apewe tunzo tena.
Thamani ya Mzize unahisi imepanda kiasi gani?
Thamani ya Mzize? Tumuuzi labda yani kama thamani ya Simba Mzize.
Mzize ni thamani ya
Mzize thamani ya Simba bilioni 20.
bilioni.